Jina langu Ismail Aliusi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu waandishi wa habari, nipo hapa kwa lengo la kuzungumzia swala zima la mtandao ambao kwa sasa unajulikana kwa jina la X, ambao hapo awali ulikuwa unajulikana kwa jina la Twitter. Sisi kama viongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kaskazini Unguja tunalaani kwa makusudi kuhusiana na swala la mtandao huu wa X. Kwa kweli mtandao huu ni moja kati ya kitu ambacho kitaleta taharuki ndani ya mkoa wetu, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kama tunavyoelewa, kwa upande wa nchi yetu ya Zanzibar, watu wetu na vijana wengi ambao wapo katika nchi yetu ya Zanzibar wana maadili mazuri na ni maadili ambayo yanafuata taratibu na mila na desturi za taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, lengo na madhumuni ya kuzungumzia swala la mtandao huu, tunawaomba viongozi wetu wa nchi, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, kushirikiana na viongozi wao wa serikali, kwa maana ya mawaziri, wabunge na wawakilishi, kuweza kupinga, lakini tunawaomba kuhakikisha mtandao huu wa X unafungiwa ndani ya taifa hili, kwani ni mtandao ambao ni hatarishi na utaweza kupelekea changamoto mbalimbali na migogoro mbalimbali, hasa kwa vijana wa taifa hili na hasa wale vijana ambao wenye rika za chini na wale ambao kwa sasa wanachipukia. Ndugu waandishi wa habari, niwaombe sana taarifa hizi tuweze kuzisambaza kwa kina, hasa ndani ya mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja, lakini vile vile maeneo yote ambayo yanazunguka visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba. Ndugu waandishi wa habari, swala hili ni jambo kubwa na ni jambo hatarishi. Mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Comrade Kawaida amezungumza kwa kina juu ya swala hili la mtandao huu wa kijamii unaojulikana kwa jina la X. Maana mtandao huu kwa kweli umekuwa unaleta na unachafua taswira ya maadili ya taifa letu. Nikiwa kama mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja, niwaombe sana vijana wenzangu wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja na wale wengine wote wa maeneo mbalimbali, wakiwemo vijana wa Mjini Magharibi, lakini mkoa wa Kaskazini Pemba, Kusini Pemba, Kusini Unguja na maeneo yote ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa taifa hili. Niwaombe sana kuwa makini na wawe ni watu wazuri wanaolisemea swala hili kwa kina zaidi. Mimi kwa dhati ya moyo wangu niungane na viongozi wa nchi, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa lengo la kupinga viashiria vyote ambavyo vitakuwa vinavunjisha amani ya taifa hili, lakini vile vile vitakuwa vinapotosha amani ya taifa hili. Kwa kweli sisi vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja tumekuwa na taharuki kubwa ya jambo hili. Kwa kweli tunawaomba sana viongozi wetu, kwa sababu tunawaamini na tuna imani na viongozi wetu kwamba wao wataendelea kusimamia taifa hili kadri ya Mungu atakavyowaweka katika dunia hii. Niwaombe sana, niwashukuru sana viongozi wetu wa nchi. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na ni kazi ambayo inaonekana kwa ari kubwa na kwa matarajio makubwa. Sisi vijana wao tutaendelea kuwazungumzia kwa kina na tutaendelea kuwatetea kadri siku zinavyoenda. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, lakini vile vile niendelee kuwaomba wananchi na vijana wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tuendelee kuwa na amani na utulivu ndani ya taifa letu, maana viongozi wetu wakuu wa nchi hii wanaendelea kutupa imani kubwa ndani ya mkoa wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala CCM! Asanteni sana kwa kunisikiliza.